Nimeambiwa kuwa hapa kuna mafunzo, lakini mafunzo yanahusu wasimamizi wa elimu ngazi ya kata. Binafsi yangu nimefurahi sana sana sana. Wiki iliyopita ilikuwa tarehe ngapi? Manchali pale. Waziti Jumapili, Jumamosi au Ijumaa? Jumamosi. Yes, Jumamosi hii ya juzi tu nilibahatika kukutana na walimu wote, walimu wakuu wa sekondari. Yes, wa sekondari wote kwa mkoa. Nikaongea nao, kwa kweli nilifurahi kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Watu wengine nikupa, unaona? Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kuwa nimekutana na walimu wa sekondari, walimu wakuu, si ndio eh? Walimu wakuu nimeongea nao. Nimefurahi sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza naongea nao. Nimeonja feelings zao, nimewatia moyo, lakini nimejua thamani waliokuwa nayo kwa sababu walinisomea risala, lakini hatima yao niliwapa maelekezo kwa sababu kazi inaendelea. Hakuna kulegea, hakuna kusikitika, ni lazima tufanye kazi. Hayo yanayotokea tukiwa tunafanya kazi ni jinsi ya kutuweka sawa tusonge mbele. Kwa leo pia sasa nimebahatika kukutana sasa na mabosi wa kata. Ukisoma ibara ya 35 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 iliyofanyiwa marekebisho kadhaa, utaona wajibu wetu sisi kama watumishi wa umma. Sisi tunafanya kazi kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtumishi wa umma yoyote yule, kwa nafasi yoyote ile, anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu hii ya sita. Mwalimu wa darasani, mhudumu, nani, wote tunamwakilisha rais. Sisi tunamwakilisha rais kama maafisa elimu wa kata. Kwa hiyo tuna wajibu wetu.